Mwisho siku tukajifunza vitu vingi sana na hizo mila za Kichaga, na baada ya hapo safari yetu ikaanza kuelekea Chaga Caves.
Hey, yeah, yeah. Ooh, yeah. Mama, mama. Mahaba, mahaba, marhaba. Mahaba, stori yangu mahaba. Ati sioni sisikii, kwake miasilani shafika. Wanasema twendani, ila kwangu ndo burudani. O mahaba na kwake shanasa, napika pakuwa kifika. Haba mupenzi nakupa, na kaza nakupa na kujali. Mateka kwako nishajipa, kukuruka kara kitanda. Oh, wanipa burudani baby. Mahaba, mahaba, marhaba.
Tulipofika Chaga Caves nilishangaa kupata historia ya ajabu sana, ambayo kikweli historia hii binafsi mimi kama mwanafilamu nilipenda sana, na nikasema hizi ndio stories za sisi wanafilamu kucheza kwa ajili ya kuelimisha watu kutokana na vitu vyetu ambavyo vimetokea.
Tulimkuta dada akatuelezea historia kati ya Wachaga na Wamasai kilichotokea. So alituelezea, tulisikiza kwa makini.
Yeah, so it's more than 200 years ago, appeared the conflict between Maasai and Chagas. The Chagas, they still the highland of Kilimanjaro, and the area remaining green all the time. And due to the humidity of this area, the Chagas, they practice zero grazing. Yeah, mean that they lock the animals one side. Yeah, according to the area, is humidity all the time. If the animals walk around to find the food, yeah, they suffer rotten hoof disease, yeah, like a fungus. Maasai, they stay to their lower land. The area no humidity. Yeah, so the Maasai, they're nomadic. They have a lot of animals.
Mwenye swali aliuliza, ambayo tulikuwa na maswali ambayo tulielewa, tukasema tumeelewa.
Yeah. Thank you.
We really appreciate. I think all of us, we hear the history.
Yes.
Okay.
I think it's time for us to see the cave.
Yeah.
Okay, let me go turn on the light first.
Okay, thank you.
Okay, thank you.
Yeah, one moment. Yeah, okay, ndio tu.
Okay. Fresh akamaliza hapo, akaanza kutuonyesha sasa yale mazingira, akatupeleka kwenye ile, akaanza kutuonyesha ile cave sasa. Ile cave ambayo Wachaga walitengeneza kwa ajili ya kuwakimbia maadui, kwa ajili ya kujificha na Wamasai wasiwavamie.
Hii historia ni kali sana kwa sababu hapo zamani Wachaga walikuwa wanakaa juu Highland, Wamasai walikuwa wanakaa chini. Sasa juu rutuba ilikuwa nzuri sana na majani mazuri ya malisho. Wamasai wakawa wana mind, wanaona da, sio wanyama wetu wasije wakafa. Kwa hiyo wakawa wanatumia nguvu kuleta malisho yao kwenye ardhi ya Wachaga.
Hapa walikuwa nakaa Wachaga watatu, yeah, kwa masaa 6 ili kwa wao kuwa rahisi kukabiliana na hao Wamasai wanaingia kupigana nao. Yeah. Kwa sasa Wamasai walikuwa wanakuja katika makundi mawili kupigana na Wachaga. Yeah, kundi kubwa na kundi dogo. Yeah, kundi kubwa walikuwa wanauliwa kwa kutumia silaha hapa. Yeah, ilikuwa inaitwa skull breaker weapon. Yaani walikuwa wanaitumia kuwagongea vichwani mwao.
Mimi mwenyewe nilishawishika kwa mujibu wa hiyo story, nikasema sisi wasanii tunapaswa kuandika story za design hii.
Kwa sasa hapa ndio sehemu ya kupikia. Walikuwa wanapikia vyakula na dawa za asili kwa kutumia vyungu. Huu moshi sasa walikuwa wanauzuia huu moshi usio unaenda nje na Wamasai wasiuone huu moshi.
Wasije wakatambulika.
Yeah, kwa kupanga vimao vidogo vidogo ndani ya hiyo sehemu ya kutolea moshi. Yeah. Ila sasa walipokuwa wakiwasha moto, wakiwasha zaidi ya masaa 3, yeah, lazima huu moshi utoke nje na Wamasai wauone. Yeah, na pia kwa wao huku chini hawawezi kukaa kwa sababu inakuwa ni joto kali.
Na tuliambiwa kwamba mule ndani zilikuwa zinakaa familia 62. Sasa nikajiuliza walikuwa wanakaa vipi hawa? Kwa sababu tulikuwa tunaonyeshwa vyumba kwamba hii ilikaa familia ya kwanza, hapa palikaa familia ya pili. Sasa najiuliza mbona hiki sehemu ni kidogo, walikuwa wanalala vipi? Lakini yote hii ni kwa sababu ya history.
Familia zilikuwa nyingi, 62. Alifanikiwa kutuonyesha baadhi ya familia, japokuwa sio zote.
Hapa ni sehemu ya familia ya pili. Walikuwa wanalala hapa chini kwa kutumia ngozi ya ng'ombe. Yeah. Na huku ni eneo la kilomita 4. Yeah. Pia huku wamezuia na mawe kama kule, kwa hatuwezi kutembea umbali huo. Hapa kulikuwa kuna familia zingine kwenda huko kama vijiji 4. Yeah. Kwa hiyo familia ya kwanza ilikuwa inaanzia kule, hapa ni ya pili, na huku ni familia 60. Yaani kwa ujumla familia 62 ilikuwa zinajifichia huko. Yeah.
Mle ndani mimi kilichonifurahisha kule chini kikweli kulikuwa na hali ya hewa nzuri sana. Na sehemu ambapo ilikuwa hewa inapita, you can't imagine, ni sehemu padogo sana. Padogo, yani unapaangalizia hivi. Udongo sio mkavu, yani kuna hali fulani hivi ya hewa nzuri kama vile kuna AC. Yani kulikuwa na AC automatic. Kulikuwa padogo kwa sababu walikuwa wanahofia pakiwa pakubwa sio wale maadui wataona na watakuja kuwavamia. Baada ya hapo tukatoka mle kwenye cave tukaenda sehemu ambapo sasa kabla ya maadui kuja au Wachaga walipokuwa wanakaa sehemu zao, akaonyesha jinsi walivyokuwa wanapika mifugo.
Yeah, ambapo walikuwa wanawekea ndizi, mahindi na maharage, wanaanika juani, ikishakauka alafu wanaweka kwa ndani. Labda jirani katembelea watu wa nyumba hii, ya akifika karibu na eneo hili akikuta ameweka alama kama hii juu ya nyumba, inamaanisha wenye nyumba wapo nyumbani, alafu wanaweka kwa juu hii. Yeah.
Inamaanisha
wapo nyumbani. Yeah.
Kama wapo,
kama hawapo wanakuwa wanaweka alama hii, kama hawapo hii ni alama hii.
Ukikuta hiyo usisubiri.
Yeah, wanakuwa wameweka juu ya nyumba hii.
Yupo kabisa.
Yeah. Okay, tunaweza kuingia kwa ndani.
Historia ni kubwa sana.
Akatuonyesha baba alipokuwa analala, mama.
Kwa hiyo sasa hii sehemu hichi kitanda cha kwanza mnachokiona hapa kilikuwa ni cha baba. Alikuwa analala karibu na mlangoni peke yake kama mlinzi. Mama alikuwa analala hapa kwenye kikubwa. Hapa ilikuwa ni mama na watoto.
Sasa walikuwa walali wote. Sasa watoto waliwapataje?
Hapana. Subiri na kwanza.
Baba akitaka mchezo jinsi gani atampata mama wakati kitanda cha baba hicho hapa, cha watoto hicho hapa.
Sasa ila baba alipokuwa akimhitaji mama, alikuwa anamtumia message kwa njia hii.
Aya. Kwa hiyo rudia kwanza baba.
Ehe. Kodi rudie.
Eh.
Ya, baba alipokuwa akimhitaji mama alikuwa anamtumia message kwa njia hii. Mama naye anarudisha nakuja.
Kwa sasa siku hiyo mimi nilicheka hicho kimchezo kikae kilimchekesha kila mtu hapo. Kilikuwa kizuri sana.
Kama kachoka.
Yeah.
Kama kashuka.
Ila watoto kama bado hawajalala, mama alikuwa anarudisha message nitakuja baadaye.
Oh.
Yeah.
Yeah, takuja
Baadaye.
Ila kama watoto washalala, mama anarudisha message nakuja.
baadaye.
Yeah.
Baada ya hapo tuliangalia tena baadhi ya mazingira. Naum, palikuwa wapi?
Huko ni nyumba nyingine ndogo hii.
Nyumba nyingine ndogo.
Oh.
Yeah, unaweza ukaingia ukaangalia tu the same same. Yeah. Ingia tu.
Oh, kuna mtu.
Labda mtu ni kama vinyago tu vya Wamasai vimewekwa huko ndani.
Okay, sawa.
Yeah.
Tour ilikuwa nzuri sana mule ndani, tuliangalia vitu vingi sana na vivutio vingi. Kutokana na time yetu tulikuwa tunatakiwa twende Kilimanjaro, kwa ikabidi tutoke.
Mahaba, marhaba.
Tulivyomaliza hapo, tuliendelea na safari yetu ya kwenda Kilimanjaro.
Kiukweli kutoka Chaga Caves na Kilimanjaro hapakuwa mbali sana. Tukaenda mpaka Kilimanjaro, tulifika Kilimanjaro pale, uzuri tulikuwa tuna guide wetu, mtu ambaye anatuongoza vizuri kwenda kutupa history.
Tulikuta watu mbalimbali, wabongo, watu mchanganyiko.
Tunafika tu tunakutana na watu ambao wamemaliza, wameshuka, yani wametoka kilele cha Kilimanjaro wameshuka. Na kitu kikubwa sana nilichoshangaa kumuona kijana mdogo wa Kichina amefanikiwa yeye kupanda mlima Kilimanjaro na kushuka. Kwa kweli hichi kitu ni kitu kizuri sana, lakini mimi kiliniuma kuona kwamba mtoto mdogo ametoka nchi ya kwao huko mbali amekuja Tanzania kupanda Kilimanjaro. Mimi Mtanzania ambaye nipo nchini mwangu sijawahi hata siku moja. Kikweli nilijisikia maumivu, lakini nilimpa hongera kwa sababu nasikia kazi ya kupanda Kilimanjaro ni kubwa sana.
Mtoto. Mtoto. Mtoto, mtoto huyo, mtoto, mtoto huyo, mtoto. Wow, congratulations.
Nani huyu mtoto?
Amefika uhuru.
Kafika Uhuru.
Ah, ametisha sana. Huyu mtoto amefika uhuru.
5895.
Wow. Congratulations. Congratulations, yeah, you made it.
He made it.
Yeah, that's great. And you also, congratulations for making it. Yeah, and welcome to Tanzania. Yeah, congratulations, yeah. Congratulations, yeah.
Habari, karibuni
Habari.
Vipi mtu mzima?
jamani.
Uko fresh? Shwari?
Habari.
Ndio tunachotaka hicho, ndio maana tunakuja kujipanga kidogo. Respect sana.
Asante, habari. Habari.
Bwana vipi shwari? Eh?
Habari.
Bwana vipi bwana, mko chonjo?
Habari.
Vipi mzuka eh?
Mko poa eh?
Sawa, pamoja sana jomba.
Mwenyeji wetu tukapita pale kwenye zile baadhi ya historia ziko pale za mlima.
Mnavyoona huu ndio mlima wetu wa Kilimanjaro. Sasa hivi tuko Marangu Gate ambao ndio hii hapa mnavyoiona hapo, mnaona eh?
Yeah.
Ambapo tuko mita 1879 hapa tulipo kutoka usawa wa bahari.
Sasa
Sasa katika unavyoona mlima wetu huu, nitachanganya kidogo Kiingereza eh?
It's okay.
Unavyoona mlima wetu huu una kitu kinachoitwa six routes, route sita. Mnavyoona hapa ni Marangu route, kuna Umbwe route, kuna Machame route,
Tulipata maelezo mazuri sana kutoka kwa mwenyeji wetu kuhusiana na mlima Kilimanjaro, jinsi gani ya kupanda. Tukapata pia history ya mtu wa kwanza kupanda mlima Kilimanjaro. Pia tukapata history ya mtu ambaye alipanda kwa haraka masaa 5 kupanda na kushuka.
Umbwe route. Kwa kukimbia na kwa kushuka akatumia masaa haya na dakika 38
5.
Kupanda na kushuka.
kupanda na kushuka. He's crazy man. Amezaliwa kilomita na nusu, moja na nusu. Nowadays he's living United States. He's a runner. Ni tajiri mkubwa sana sasa hivi.
Aliposhuka kupata matatizo yote, labda kuumwa miguu, kufanya nini, basi uko fiti.
Hamna, hamna, na sio mara moja. Yuko fit. Sasa hivi anakaa Marekani.
Sasa wanangu kupanda, unajua kupanda kukimbia alafu masaa 5, sehemu ya kupanda siku 5 unapanda kwa masaa 5.
Alifika kwenye uhuru.
Babe huyu na alitumia njia ambayo ni
Mbabe kweli.
Alifika uhuru.
ngumu kuliko zote. Masaa 5 uhuru na kurudi.
Na hakuna aliyeweza kufix hiyo namba.
Hakuna, hamna mtu aliyemkuta. Mimi ndio nilivunja rekodi ya siku 2, akaja akanifanyia kitu.
Na mtu mwingine alipanda masaa 9 kupanda na kushuka. Kwa sababu si kitu cha kawaida ise. Yaani sehemu ya kupanda siku 7 wewe unapanda kwa masaa 9 au masaa 5. Si kitu cha kawaida.
baada ya hapo tukaelekea Tanapa, tukapewa historia ya mlima kidogo.
Uko kwenye mita hizi hapa 1879. Uko juu sana. Ukitaka kujua uko juu sana kule utaona view ya Usambara Mountains. Kwa hiyo uko kwenye mita 1879 ndio Marangu Gate hapa sasa.
79.
Kwa hiyo siku ya kwanza unatoka Marangu Gate to Mandara Huts ambao ni 8 kilometers, which is the 2720 meters above sea level. Ndio siku ya kwanza mita 2720.
Tulitamani na sisi kupanda, ikabidi twende mpaka kwenye starting point. Kufika starting point pia napo tukakuta tena wazungu wengine ndio wamemaliza sasa, wamepata cheti chao kuonyesha kwamba wamefanikiwa kumaliza kupanda na kushuka salama mlima Kilimanjaro. I was very proud.
Good.
You guys having a good time? What's happening here?
Congratulations, guys. No, they just come and visiting here.
With the famous people.
Yeah.
Yeah, because
Okay.
Oh, you?
they decide
Yeah, congratulations, bro.
Thank you so much. Thank you so much.
to come and do climb like you. Yeah.
Oh, good, good.
Kiukweli nilikuwa nataka nipande kidogo, lakini tulikuwa tujiandaa mazingira mazuri kwa TANAPA na ikashindikana kupanda. Lakini niliahidi kwamba nitarudi kwa ajili ya kupanda na mimi mlima Kilimanjaro.
First one from this group.
Yeah, good. I looks very, yeah, I look so, yeah, you get there before sunrise?
I went up there just before sunrise. I have pictures to show you.
Oh, good.
Poa.
That's why I look so, so strong.
Lakini pale getini tukutana na watu ambao wametoka kule Wahindi fulani hivi, sio walituchangamkia nini pale, wakajitambulisha, tukajitambulisha kwao, walikuwa so charming, wanafurahi, wanasifia Tanzania. Basi sisi tukarudi nao kwa sababu hatukufanikiwa kwenda kupanda.
I was working with him.
Just asking.
They are like taking movie there.
Deborah.
Okay. My face is not important, yours is.
Yeah. Congratulations, brother. Tukaanza safari yetu ya kurudi kwenda kupumzika Moshi. Lakini wakati tuko njiani tukaanza kuona kilele cha mlima Kilimanjaro, kwa sababu unajua ikiwa jioni labda saa 10, saa 11 mawingu yanakuwa mengi sana. Kwa unaweza ukawa karibu na mlima lakini usiuone, ukawa umezingirwa tu na mawingu. Lakini wakati tunatoka sasa tukashangaa kuangalia hivi tunaona mlima. Tukajiuliza kumbe mbona kule ndani tulikuwa tuone kabisa. Ndio guide wetu akatuambia kwamba mawingu huwaga yanafunika mlima. Kwa hiyo inapofika majira saa 12 mawingu yanakuwa hakuna, ukungu ukungu ule unapotea. So tukashuka na sisi tulifurahi, tukaona mlima kwa karibu kwa sababu hilo ndio lilikuwa lengo.
Mlima ndio ule?
Yeah. Wow.
Iwe weupe nini? Huo weupe.
Barafu ile ndio glacier.
Barafu ile lote.
Ndio chanzo cha maji ulioenda kuona waterfalls kule kila kitu. Yaani ukiona kile kibarafu utasema ni kidogo lakini ni barafu kubwa sana.
Ndio chanzo cha maji ile.
Ndio chanzo cha maji yote ulioenda kutembelea leo waterfalls zile.
Tembelea waterfalls. Hatari sana mtu mzima.
Tukapiga zetu picha mlima ukiwa mbali huku tunaonea mbali, lakini tulienjoy, tulifika at least Kilimanjaro. Tulikuwa tukifanikiwa kupanda mlima. So, baada ya kumaliza kupiga picha tukaondoka tukaelekea Moshi.
Mahaba marhaba
Safari ilikuwa nzuri. Tukafika Moshi Town pale kama kawaida. Tukaanza safari ya kuelekea hotelini. Tukafika pale hotelini, tukapanga pale mambo yetu.
Ebitoke, nafurahi kukuona na Yusuf, nafurahi kuwaona.
Asante.
Naweza kupiga picha kidogo?
Haya. Sawa, haina shida.
Sawa. Ama turudie tena.
Jamani.
Arudia.
Hiyo haijatoka vizuri.
Unaona kama hajatoka vizuri. Tupige tu tuone vizuri.
Okay.
Yeah. Yeah, sawa.
Aya, hiyo fresh.
Asanteni sana, karibuni.
Haya.
Asante.
Sawa, njoo tumpate.
Pazuri lakini bado tufaa kwa leo.
Hapo poa.
Alafu baadaye sasa tukaenda kudiscuss kuhusiana na safari yetu ya siku inayofuata mimi na Ebitoke. Nilikuwa nataka tuzungumzie kuhusiana na safari ya kesho.
Sawa, haina shida.
Sasa leo tutalala hapa lakini itabidi kesho tuamke mapema sana asubuhi ili tuweze kuwahi kurudi Arusha.
Sawa.
Sababu tunajua tushafanya booking na ndege inaondoka saa 6.
Tuwahi kurudi Arusha? Turudi Arusha?
Yeah, tunarudi kwa sababu tushafanya booking ya ndege na ndege kesho inaondoka saa 6. Kiukweli mimi napenda sana ndege. Napenda kusafiri angani bwana. Panda ndege bwana, unakuwa unajisikia vizuri zaidi kwa mimi binafsi. Lakini nilishangaa Ebitoke kuniambia hataki kupanda ndege, amechoka.
Tunapanda ndege? Jamani. Mimi nimekwambia jinsi gani nilivyo muoga wa ndege tena ukanipandishe ndege. Kuja nimekuja na ndege, angalia nitaka kutapika kwenye mandege. Na sasa hivi tena ukanipandishe.
Lakini sasa tushafanya booking.
Amna baba, mimi nishakwambia naogopa hizo ndege zenu, yaani sijui nikiwemo najisikiaje. Ile ndege likinyanyuka, yaani nahisi sijui kutoka roho. Amna bana. Kupanda ndege mara kizunguzungu, mara kichefuchefu. Mimi nikamwambia no, this time sitaki kupanda ndege. This time nataka nipande basi. At least niangalie mazingira Moshi, Arusha, nikiwa natembea niangalie jinsi mazingira yakoje na nini. Kwa sababu kwa kuja sijaweza kuona hata mazingira, nimesikia tu nimetua. Kwani upo kwenye mwili wangu unavyokuwa najisikia kwenye hiyo ndege jamani. Mimi nataka kuangalia mazingira please.
Ndio, lakini tushafanya, nimefanya return ticket na nimekwambia kabisa.
Hapana.
Sasa tushaingia hasara. Sasa hapo
Bana mimi hapana, mimi sipandi ndege. Hapana.
come on. Sasa nipo mimi nitakuangalia.
No, hata kama upo. Kwani upo kwenye mwili wangu unavyokuwa najisikia kwenye hiyo ndege jamani. Hapana, nikamwambia mimi kwa ndege siendi. Akaniambia ushakata tiketi, nikamwambia mimi sijui, lakini mimi niko chini ya miguu yako, naomba tuende kwa basi. Tutaenjoy zaidi tukienda na basi kuliko na ndege. Lakini kwenye hiyo ndege pa pa pa, alafu mimi nayaogopa kama ndege yako.
Lakini mimi si nitakuwepo pembeni yako.
No, I don't care hata kama ukiwepo. Mimi naogopa ndege. Please, naomba tupande basi eti. Please, please, please.
Kwa kweli nilijaribu kumconvince lakini sikuwa na jinsi, ilishindikana, na nikaona kwa sababu ni mama, ngoja nimsikilize.
Please, naomba tuende basi eti. Eh? Please. Please, please.
Okay, sawa basi. Itabidi nifanye hivyo. Ngoja nifikirie utaratibu gani nitafanya ku arrange ticket za kuondoka kesho asubuhi na basi.
Hilo ndio jambo sasa.
Afu wewe bwana.
Tutaenjoy njiani.
Yeah, ni kweli hata mimi naona tutaenjoy kwa sababu tutapata kupita maeneo mengi, tutaangalia mazingira.
Alafu unajua mimi napenda kununua tu vitu tu njiani wanaouzaga hivi.
Ah, vinu vinu hivi au mayai.
Eh, sio mayai, unakuta wanauza mahindi, sijui matunda, mazabibu.
Matunda fulani.
Sasa kwenye ndege unapata papo airport kwenye nini gari nyumbani, hata huwezi kuenjoy.
Basi sawa, limepita.
Yeah, thank you. So my gentleman alikuwa mwelewa, kanielewa
Tukaamua wote siku inayofuata turudi na basi. Kwa hiyo siku ile ile ya jioni tulijitahidi kufanya booking na tukapata basi zuri Dallas kwa ajili ya kesho asubuhi kutupeleka Dar es Salaam. Ndio nikaona siku kibaya. Ilipofika asubuhi, tuliamka asubuhi na mapema, tukaita taxi kwa ajili ya kuweza kutupeleka stendi kwa ajili ya kupanda basi.
kwenda kituoni kusubiria basi.
Hey, yeah, yeah. Ooh, yeah. Mama, mama. Mahaba, mahaba, marhaba. Mahaba, stori yangu mahaba. Ati sioni sisiki, kwake miasilani shafika. Wanasema tendani, ila kwangu ndo burudani. O mahaba na kwake shanasa, napika pakuwa kifika. Haba mupenzi nakupa, na kaza nakupa na kujali. Mateka kwako nishajipa, kukuruka kara kitanda. Oh, wanipa burudani baby. Mahaba, mahaba, marhaba. Mahaba, stori yangu mahaba. Mahaba, mahaba, marhaba. Mahaba, stori yangu mahaba. Mahaba marhaba. Mahaba marhaba. Mahaba, mahaba marhaba. Stori yangu